Nikusalimie na nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia. Leo Mungu ametupa neema na tuna topic inasema Mungu wa kweli anazingatia kuona haya kwako ili ajifunue 100% kwako. Ili Mungu wa kweli ajifunue kwako, kuna haya atayaona. Kumbuka Mungu ni roho, na wanaomwabudu lazima tumwabudu katika roho na katika kweli. Ukisoma Yohana 4:20 mpaka 24. Kwa hiyo kuna wakati Mungu hatojifunua, au kuna wakati unaweza kutembea katika roho zisizo za Mungu kama usipojua kanuni, au kuna wakati utatembea lakini haujui kama unaongozwa na Roho Mtakatifu au la, kwa sababu ya kutojua. Kwa hiyo Mungu kujifunua kwenye maisha yako ni pale Roho Mtakatifu anapoanza kufanya kazi ndani yako. Kumbuka Roho Mtakatifu ndo msaada pekee ambaye tulipewa na Mungu, na ili uweze kujua Roho Mtakatifu yuko ndani yako au Yesu Kristo anajifunua kwenye maisha yako ni pale unapoona neno lake unaliishi, lakini pia ni pale unapoona Roho ndani ya neno ndiye anayekuongoza. Ukiweza kuzingatia hayo, utaweza kuona matokeo makubwa. Kwa hiyo basi, ili Mungu ajifunue kwa 100%, cha kwanza kama Yohana 14 inavyosema, ni lazima ulipende neno la Kristo. Kulipenda neno la Kristo ni pamoja na kulisoma na kulitafakari na kuliishi. Wengi wanahisi kusoma neno inatosha. Kuna wakati unaweza kusoma neno kama gazeti, lakini matendo yako hayahusiani na yale maneno yanavyosema. Kwa ili uanze kuishi maisha yenye matokeo na unaongozwa na neno, ni pale neno linapoanza kubadilisha mfumo wa maisha yako. Ukianza kubadilisha mfumo wa maisha yako, ndipo Baba atakupenda, ndipo Roho Mtakatifu atakupenda na ataanza kujifunua. Na maana Yesu anajifunua kwenye maisha yetu kupitia Roho wake Mtakatifu au Roho wake. Lakini kitu cha pili kitakachomfanya Mungu ajifunue kwenye maisha yako na akupende kupita kawaida ni pale unapoishi maisha ya maombi, maisha ya kukesha, maisha ya kufunga, lakini ukizingatia nini? Utakatifu na kuacha dhambi. Kufunga sio ishu, kuomba sio ishu kama ni mwenye dhambi. Maandiko yanasema maombi ya mwenye dhambi, hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo. Lakini kitu cha tatu atakachokipenda ni pale unapotengeneza agano la kuwa mwaminifu katika mali yako au katika kitu chako. Kwa mfano, kuzingatia fungu la kumi kwa usahihi. Na lile fungu la kumi lazima umuulize Roho Mtakatifu ni wapi ulipeleke, kama ni kwenye kanisa au ni kuwasaidia wahitaji, au kama nusu unapeleka kanisani au unawasaidia wahitaji. Lakini wahitaji unaweza kuwapa msaada, kanisani unaweza kupeleka, lakini lazima mpaka Roho Mtakatifu mwenyewe akuongoze. Kwa sababu kuna watu leo tunatoa sadaka lakini kwenye madhabahu ambazo sio. Ukiangalia wana wa Israeli waliweza kuuawa watu zaidi ya 24,000 walipoenda kushiriki sadaka kwa Baraki na wakala vyakula vyao na kuzini na wake zao. Ina maana kile kitu kilimchukiza Mungu. Kwa hiyo na wewe unapoingia kwenye madhabahu ambayo si ya Mungu, hauna tofauti na wana wa Israeli walioenda kwenye kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo wengi tunahisi kila kanisa ni sahihi. Si kila kanisa ni sahihi, na lazima umuulize Roho Mtakatifu upo kwenye kanisa sahihi au si kanisa sahihi. Kumbuka Mungu na dini aliyoichagua sio madhehebu haya unayoyaona. Kusoma Yakobo 1:27 anasema dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane, lakini na kuacha dhambi. Kwa haya makanisa yapo. Makanisa ni harakati za mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini tukitenda yale aliyoyasema kwenye neno lake, basi tutaweza kupata matokeo ya haraka na makubwa. Kuna watu leo hawaendi kanisani, au Mungu au Roho Mtakatifu amewazuia makanisa, na wanatembea na nguvu ya Mungu kuliko wale wanaoshinda makanisani. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo yaanze kuyafanya kwenye maisha yako. Haya yatakusaidia. Kama nilivyosema, penda neno la Mungu. Kama nilivyosema, tembea katika utakatifu na kuichukia dhambi. Kama nilivyosema, wasaidia wahitaji. Kama nilivyosema, tengeneza agano kupitia uaminifu wa mali zako. Lakini jitoe pia kuhubiri Injili na kumtangaza Kristo.
Na waongoze wengi kutenda haki. Maana maandiko yanasema na waongozao wengine wengi kutenda haki watakuwa nyota milele. Soma Danieli pia 12 mstari wa 3. Kwa haya ni baadhi ya mambo, yapo mengi, lakini haya nimekupa ni ya kuanzia, na haya yana uhakika asilimia kubwa sana ya kubadilisha maisha ya watu kuliko zile njia ambazo umekuwa ukizitumia ukihisi utampata Mungu, lakini mpaka leo majanga, vita, hasara, changamoto, vizuizi, vikwazo na wachawi wanazidi kukushinda. Ukizingatia haya niliyokufundisha, hakuna adui atakayekuweza na utaanza kuwa na nguvu rohoni na Mungu atajifunua asilimia 100 kwenye maisha yako. Nawapenda. Thank you for watching.